Hello, naitwa Dr. Mniko, karibu WikiElimu, karibu tujifunze pamoja. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe hapo chini, kuandika maoni, kuuliza swali, ili tuendelee kuwa pamoja. Okay. Tangu janga la ukimwi lilipoanza, takriban watu milioni 70 wameambukizwa VVU na watu milioni 35 wamekufa. Takwimu hizi zinatisha na zinatoa ushahidi wa maumivu na upotevu mkubwa wa maisha. Katika kuidhinisha siku ya ukimwi duniani Desemba 1, tunataka kukuambia kuhusu ukimwi. Katika video hii tutakuambia jinsi tulivyogundua VVU, ukimwi ulianzia wapi na asili yake ni nini, wakati gani VVU inakuwa ukimwi. Katika sehemu ya pili tutazungumza kuhusu matibabu ya awali ya ukimwi, kuwasili kwa ARV, kinga na hata maendeleo ya utafutaji wa tiba. Lakini kwanza tuangalie basics. VVU au virusi vya ukimwi ni aina ya virusi vinavyoitwa retrovirus. Virusi hivi huvamia na kuharibu seli za kinga ya mwili, hasa seli zinazoitwa CD4 T cells. Retrovirus humaanisha kuwa virusi hawa hutumia RNA kama nyenzo ya kijenetiki. RNA haiko stable kama ilivyo DNA. Hii humaanisha ni rahisi kwa virusi hawa kubadilika badilika. VVU inapoingia kwenye seli za mwili, inatengeneza version yake ya DNA kutokana na RNA yake kwa msaada wa kumeng'enywa au enzyme kwa jina la Kiingereza, na kisha inachukua hiyo DNA yake na kuingiza kwenye DNA ya mtu huyo. Kwa maneno rahisi, virusi vinapoingiza DNA yake ndani ya DNA ya mtu, ina take over na kufanya seli za mwili kuwa mateka. Na hii ndiyo sababu imekuwa ngumu sana kupata tiba ya VVU. Na tutaliongelea hili vyema hapo baadaye. So, CD4 T cells ambazo VVU inazivamia na mwisho kuziharibu kabisa ni aina ya seli nyeupe zinazofahamika kama T helper cells. Kwa hali ya kawaida, T helper cells zinapotambua kuwa kuna kitu cha hatari mwilini mwako, hutoa protini ambazo huratibu mjibizo wa seli mbalimbali za mwili kupambana na hatari hiyo. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana seli hizi ziwepo mwilini. VVU inaambukizwa kwa majimaji ya mwili. Hii ni pamoja na damu, shahawa, majimaji ya ukeni na maziwa. Na hii ndiyo sababu VVU inaweza kuambukizwa kwa ngono, sindano, kunyonyesha na njia nyingine zinazohusiana na kubadilishana majimaji ya mwili. Isipokuwa mate. Mate hayawezi kuambukiza VVU. Mate yana vitu vingine ambavyo hupunguza uwezekano wa kuambukiza VVU kama vile antibodies na microbial proteins. Hata hivyo, kama mate yamejaa damu kwa sababu yoyote ile, uwezekano wa kuambukiza unaongezeka. Mtu anapoambukizwa kwa mara ya kwanza, anaweza kuhisi kama ana mafua, homa, maumivu ya kichwa, upele, donda koo, maumivu ya misuli na hata viungo. Hii ni kwa sababu VVU kwa wakati huo inakuwa inashambulia seli nyingi sana mwilini kwa kipindi hiki, na mwili unajaribu kupambana nayo. Lakini baada ya wiki kadhaa dalili hizi hupona zenyewe, kwa sababu kwa kipindi hiki mtu huwa amekwisha kutengeneza kinga ya mwili ambayo inaweza kudhibiti virusi hivi. Baada ya hapo mtu hujihisi vizuri tu kwa muda mrefu, kwa kesi nyingi kwa muda mrefu sana, kwa miongo kadhaa, mpaka siku moja huyu mtu sasa anaanza kujihisi kuumwa tena. Hii ni kwa sababu katika kipindi hiki virusi huwa vimeisha ua kiasi kikubwa sana cha T helper cells na kusababisha mwili ukose uwezo wa kujilinda dhidi ya maradhi. Wakati huu ndipo sasa tunapoanza kusema mtu huyu ana ukimwi, upungufu wa kinga mwilini. Kitaalamu, mtu husemekana kuwa na ukimwi anapokuwa na T cells chini ya 200 ndani ya microliter moja. Hii iko chini sana. Mtu wa kawaida huwa anatakiwa kuwa na microliter na T helper cells 500 mpaka 1500 ndani ya microliter moja. Au kama mgonjwa huyu amepata maradhi nyemelezi, au kwa Kiingereza tunaita opportunistic infection. Haya ni maambukizi ambayo kwa hali ya kawaida mtu wa kawaida mwenye kinga imara ya mwili hawezi kuyapata. Lakini kwa sababu VVU imeangamiza kiwango kikubwa cha T cells, wagonjwa wa ukimwi huugua magonjwa haya na wanaweza hata kufa, na mara nyingi magonjwa haya nyemelezi ndio husababisha vifo. So, baadhi ya mambo niliyosema hapa ulikuwa unayafahamu, lakini jaribu kujifanya kuwa haujawahi kusikia lolote kuhusu VVU. Haujawahi kusikia lolote kabisa, kwa Kwa sababu katika miaka ya 80 hatukujua jambo lolote kuhusu HIV. Kitu pekee walichojua madaktari ni kuwa ghafla wanaume wanaoshiriki ngono na wanaume wenzao, yaani mashoga, walikuwa wanapata maradhi na kansa ambazo ni nadra sana kuzipata, na walikuwa wanakufa. Mtu wa kwanza ambaye alitambua pattern hii alikuwa ni daktari wa immunolojia wa UCLA Michael Gottlieb. Hii ilikuwa ni mwaka 1981. Aliripoti kesi 5 za wanaume mashoga ambao walikuwa na pneumonia ambao sio ya kawaida. Kulikuwa na fungus ambao walikuwa wanakuwa ndani ya mapafu yao. Kwa hali ya kawaida, kwa mtu wa kawaida mwenye kinga thabiti, fangasi hawa hawawezi kukua kwenye mapafu. Lakini kwa wanaume hawa walikuwa wanasababisha wapate shida kubwa kupumua. Wagonjwa pia walikuwa na oral thrush. Hawa ni fungus ambao wanakuwa na kuongezeka mdomoni. Hii inasababishwa na upungufu mkubwa wa CD4 T cells kwa wagonjwa hao. So, madaktari wengine waliripoti kesi kama hizi katika maeneo mengine. Wengine waliripoti kesi za kansa kama Kaposi sarcoma. Hii ni aina ya kansa ambayo ni nadra sana, ambayo inasababisha lesions kwenye ngozi ya mgonjwa. Inaweza kuwa ngumu kuimagine sasa, lakini kwa kipindi hicho wanasayansi hawakujua ni nini kilichosababisha watu hawa kuugua. Hawakujua kama ilikuwa sumu au vijidudu, au kama vilikuwa vimelea na vilisambaa vipi au kuambukizwa vipi. Na kwa sababu hii walishindwa kabisa kuwaonya watu jinsi ya kujikinga. Lakini uhusiano uliokuwepo kati ya wagonjwa hawa wa wanaume wanaoshiriki ngono ya jinsia moja haukupuuziwa. Na kwa sababu hii mwanzoni waliuita ugonjwa huu GRID, yaani Gay Related Immune Deficiency, ikimaanisha upungufu wa kinga unaohusiana na ushoga. Lakini ugonjwa huu haukuathiri watu mashoga tu. Watu wenye matatizo ya kuganda kwa damu, yani hemophilics, ambao walikuwa wakitibiwa na bidhaa zinazotokana na damu iliyochangishwa kutoka kwa watu wengine waliugua pia. Madaktari pia walishuhudia kuwa kesi kutoka kwa watu wanaojidunga madawa ya kulevya, wanawake, watoto na wanaume wasioshiriki ngono ya jinsia moja pia waliugua ugonjwa huu. Mambo haya yote yalikuwa muhimu sana kwa sababu yalidokeza kuwa ugonjwa huu ambao kwa kipindi hicho ulikuwa umepewa jina AIDS, ukimwi, ulikuwa unasambaa kwa njia ya damu na unaambukiza. Kwa wakati huo kulikuwa na magonjwa mengine yaliyoambukizwa kwa kupitia damu kama vile homa ya ini B. Kwa hiyo ilipofikia mwaka 1983, shirika la kudhibiti maradhi la Marekani CDC lilitoa onyo kwa madaktari kuwa makini wanapoongeza watu damu na kutoa tamko kuwa ugonjwa huu sasa unaambukizwa kwa watu wote na si kwa mashoga tu kama ilivyodhaniwa hapo awali. Baada ya hapo kulikuwa na malumbano ya hoja, yani debates, kuhusu kusambaa kwa ukimwi kupitia mate na vitu kama hivyo. Lakini bado haikutambulika ni nini haswa kinachosababisha ugonjwa huu, na wanasayansi walipambana kutafuta nini kisababisha ugonjwa huu mpya wa kutisha. Mfaransa aliyekuwa anaitwa Luc Montagnier, huyu alikuwa ni mtu wa biolojia, alishuku kwamba inaweza kuwa ni virusi, kwa sababu katika kipindi hicho damu iliyotumika kutengeneza bidhaa za tiba zinazotumiwa na watu wenye matatizo ya kuganda kwa damu wanaoitwa hemophiliacs ilichujwa kabisa, kuondoa bakteria na fungus. Kwa hiyo watu hao walipokuwa wanaugua, alihisi kwamba inaweza kuwa virusi, kwa sababu virusi ni vidogo sana na vinaweza kupenya na kuambukiza watu hao. Kwa hiyo yeye na mwenzake aliyekuwa anaitwa Francois Barre-Sinoussi walichukua sampuli kutoka kwa watu wenye ukimwi na kukuta kuwa kuna retrovirus. Kwa wakati huo huo, Marekani aliyokuwa anaitwa Robert Gallo wa NIH pia alitambua kuwa kuna retrovirus kwa wagonjwa waliokuwa na ukimwi. Sasa timu za hao watu wote wawili walichapisha kazi zao mwaka 1983, na muda mfupi baadaye timu nyingine ilipata aina nyingine ya retrovirus. Kwa virusi wote hawa wa kipindi hicho hawakujulikana kuwa walikuwa wanafanana, kwa hiyo walipewa majina tofauti kila moja, lakini ukweli ni kwamba virusi hawa wote walikuwa wanafanana. Kwa hiyo mwaka 1986 kisababishi cha ukimwi kilipewa jina maalum Human Immunodeficiency Virus, yani HIV, VVU, Ambayo inaitwa kwa Kiswahili virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tukajua kuwa VVU ndio sababu, lakini swali bado likabaki, VVU ilitoka wapi na kwa nini mlipuko huu wa VVU uanze sasa? Kwa nini na haukuwepo zamani? Wakati watafiti wengine wanashughulika kujua ni nini kinafanya VVU kuambukiza, wengine waligundua kuwa kuna aina ya tumbili wanaoitwa macaque monkeys waliokuwa wanaugua ugonjwa unaofanana na ukimwi, na wanasayansi walipopima damu ya tumbili hawa walipata aina ya virusi ambayo inafanana kwa kiasi kikubwa na VVU ambao waliitwa SIV, yaani Simian Immunodeficiency Virus. Watafiti wakaanza kudhani kuwa VVU inaweza kuwa imevuka kutoka kwa tumbili na kuhamia kwa binadamu. Baada ya tafiti nyingi waligundua kuwa kuna aina nyingine ya virusi inayopatikana kwa sokwe, yaani chimpanzee, na inafanana zaidi na kwa kiasi kikubwa sana na HIV, na wakahitimisha kuwa ndiyo iliyokuwa imevuka na kuwaathiri wanadamu. Lakini vipi, inawezekanaje? Kuna nadharia nyingi, lakini wanasayansi wengi wanakubaliana kuwa sababu kuu ya SIV kuhama na kuanza kuathiri wanadamu ni kwa sababu ya wanadamu kupenda sana nyama ya porini, hasa ya tumbili na nyani. Nadharia hii inaitwa Cat Hunter Hypothesis, kwamba mtu anapokuwa akimchinja au kuandaa nyama ya sokwe au tumbili mwenye SIV kwa ajili ya kuliwa, damu yenye virusi inaweza kuingia kwenye kidonda mkononi au damu hiyo inaweza kuruka na kuingia mdomoni au machoni. Sasa virusi hawa wanaweza kukaa mwilini mwa mwindaji, na kadri vinavyoambukizwa kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine vinabadilika badilika. Mabadiliko haya yanaitwa kitaalamu mutation mpaka kufikia HIV tuliyonayo sasa. Sasa kuvuka kwa magonjwa kutoka kwa wanyama na kuanza kuathiri wanadamu, hii tunaita spillover, hutokea mara nyingi, na tunaweza kutambua hili kwa sababu virusi hawa hubadilika badilika haraka, na kuangalia muundo wa jeni au genetic makeup, tunaweza kutambua nasaba za kila spillover. Kwa kuchunguza kinyesi na mkojo wa sokwe na tumbili, wanasayansi wanaweza kufuatilia vinasaba hivi, na wanadhani sokwe waliobeba aina hiyo ya virusi vilivyoanzisha VVU waliishi kusini mashariki mwa Kameruni kwenye misitu karibu na Kongo. Na kwa kuangalia sampuli za zamani zaidi, hizi ni za miaka ya mwaka 1959 na 60, ambazo kwa sasa tunajua kuwa zilikuwa na VVU, wanasayansi wanakadiria kuwa aina ya kwanza ya VVU, yani HIV-1, iliambukiza mwanadamu kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1908. Sasa kufikia mwaka 1920 virusi vilisafiri kufuata mto, yani sasa hii ni ndani ya mtu, ndani ya mwili wa mwanadamu of course, na kufika Kinshasa, Brazzaville. Kipindi kile cha ukoloni paliitwa Leopoldville. Kulikuwa hakuna wanawake wengi eneo hilo isipokuwa makahaba, na wataalamu wanadhani kuwa virusi vilisambaa kwa njia hizo. Hata hivyo, kwa kipindi hicho sindano ambazo zilitumika kutibu magonjwa mbalimbali ya kitropiki, hii ilikuwa kabla ya kuanzishwa kwa sindano za kutumia mara moja na kutupa. Muuguzi alikuwa anatumia sindano moja kuchoma watu wengi, na mara nyingi sindano iliwekwa kwenye alcohol tu kabla ya kutumika kwa mtu mwingine. Baada ya muda, watu waliokuwa wanaishi Kinshasa walisafiri kuelekea sehemu nyingine na kuhama na virusi hivyo. Sasa virusi hivyo vilisambaa na kuelekea maeneo mengi ya Afrika, Asia, Ulaya na hata Marekani. Inasemekana kuwa VVU iliingia nchini Marekani mwaka 1969 na baada ya mwongo mmoja ndipo watu walipogutuka kwamba kuna ugonjwa wa aina hii, lakini walikuwa wameshachelewa. Nchini Uganda, kesi ya kwanza ya ukimwi ilitambuliwa mwaka 1982. Nchini Tanzania, kesi ya kwanza kabisa ilitambuliwa mwaka 1983 na Kenya mwaka 1984. Baada ya miaka kadhaa, wagonjwa wa ukimwi waliongezeka maradufu. Kwa sababu ukimwi ulikuwa umeshafika, wanasayansi sasa walipaswa kutafuta jinsi ya kupambana nao na jinsi ya kuwakinga watu dhidi ya ugonjwa huu hatari. Lakini hili hatutaliongelea sana katika sehemu hii, tutaliongelea katika sehemu ya pili tunapoendelea kuadhimisha siku hii ya ukimwi duniani. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali kuhusu afya kwa ujumla, Tufuatilie kwa kusubscribe hapo chini. Asante kwa kujiunga nasi katika sehemu ya pili. Karibu tena.